Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wabade. Kwa mara nyingine tena nimerudi hapa Kwale katika kijiji cha Madibwani Denyenye, na hapa ndipo sehemu ile ile ambayo kwamba tulikuwa tumesimama na wakaazi wa hapa, na hawa wakaazi kilio chao ikawa ni msikiti huu hauna maji, na alhamdulillah tukapata mfadhili wa kutoka Ganjoni Mombasa, akaweza kututumia pesa ili tuweze kuchimba kisima hapa, na thawabu za kisima hiko malengo yake huyu ndugu yetu ikawa ni thawabu hizo zimfikie baba na mama, yani ziwafikie wazazi wake wawili ambao wametangulia mbele za haki. Na alhamdulillah tulipoleta mradi kama huu wa kisima ikashindikana kuchimba hapa kwa sababu kuna msikiti mpya mwingine ambao umeweza kujengwa nyuma ya msikiti huu. Kwa hivyo ikabidi kisima tuchimbe katika maeneo kama haya. Kwa nini umejengwa msikiti mpya? Katika mentality zetu watu tushajua hapa ni mambo ya Waislamu, hawa tayari washaanza kuvurugana. La, si kwa sababu hiyo, isipokuwa tu sababu ni kuwa huu msikiti uko barabarani. Kwa hivyo imesemekana ni lazima uvunjwe, na ndipo maana ukajengwa msikiti mpya huu hapa. Tuona wapendeza, alhamdulillah. Tuwaambia wale ambao ni sababu ya kujenga jenzi kama hili, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, kwa sababu wamejenga msikiti mzuri. Wale waliojenga msikiti huu thawabu zitaendelea hata kama msikiti utavunjwa, thawabu zitaendelea kwa ile nia yao, kwa sababu haukuvunjwa na wao, umevunjwa kulingamana na makanuni za kiserikali, kwa vile kuwa uko barabarani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wale wote waliojenga misikiti hii miwili, na Mwenyezi Mungu pia amtekelezee matakwa yake yule ambaye ni sababu ya kuchimba kisima kama hiki, kisima ambacho malengo yake ni maji yatumike kwa ajili ya msikiti. Na Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wake huyu aliochimba kisima kama hiki, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema kwenye wema, na Mwenyezi Mungu awamiminie kupitia kisima hiki thawabu chungu mzima.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuwashukuru yule mfadhili ambaye ametusaidia kupata msikiti huu, kupata maji haya, kwa sababu huu msikiti uko kwenye barabara, ulivyopimwa utaondolewa, lakini alhamdulillah msikiti mwingine uko tayari. Na kisima alhamdulillah kama tunavyoona kisima chaendelea, na kisima alhamdulillah chaendelea vizuri, na kuna mashine kidogo ilipata matatizo leo, imekwenda kurekebishwa, alafu itarudi inshallah tuendelee na kazi yetu. Lakini so far alhamdulillah tuendelea na tutarajia kukamilisha kazi yetu kwa muda ambao kwamba ni mfupi utakaokuja.
Basi nilipokuwa niko ndani ya gari nimefika, nilipoona tawa yajengwa, basi nikafikiria kuwa kisima, yani maji yako tayari. Ndipo maana nilipokuwa nikizungumza na mama yetu wa kutoka Ganjoni ambaye yeye ndiye aliyenipatia ufadhili kama huu, nikamwambia kisima, yani maji yako tayari, maanake tawa kumbe bado maji hajakuwa tayari, lakini na imani hiko kifaa kikiwa tayari inshallah maji yatakuwa manake imefika mbali kama alivyosema Sheikh Juma. Kwa hivyo inshallah baada ya wiki moja nafikiri itakuwa tayari. Baada ya wiki moja itakuwa tayari. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.